Elika Fred.
Mbatiza Baba kupitia ishara Yesu Kristo.
Wewe Bwana ni pendo. Nambatiza Elika kwenye maji haya kwa ishara ya moyo wake Bwana.
Amen.
Hii ni ishara tu Bwana sana maamuzi alionayo.
Baba, nakushukuru mno kwa sababu anaonyesha kuandika leo amepokea ubatizo, ishara kama kuunganika na wewe, namweka mikononi mwako sasa.
Msaidie sana Bwana, muongoze sana Bwana kwa jina lako Bwana. Jina lako kwa neno lako Bwana, sana maamuzi alionayo.
Mungu endelea kusema pamoja naye, ukimuongoza, ukimlinda katika jina la Yesu.
Msaidie sana Mungu wa pekee.
Amen.
Agano Elia. Catherine Matondo. Catherine na Agano. Agano. Agano simuoni.
Huyu hapa.
Isaya Bundamila jiandae. Na Lina Ali ajiandae.
Amebatiza kwa jina Kagano.
Lina Ali ajiandae na Isaya Bundamila ajiandae.
Naomba shika mkono wangu. Shika mkono wangu. Shika. Haya. Agano eti. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako, kwa huruma zako. Tazama kijana huyu ameamua leo kuja kubatizwa ili aungane pamoja na wewe. Zaidi ya yote namuweka Kagane mikononi mwako. Baba, tunapokwenda kumbatiza kama kiunganishi pamoja na wewe, mkumbuke umlinde siku zote za maisha yake. Kwa ishara hii Bwana Mungu wa uzima, Baba tembea pamoja naye, kwa sababu Mungu uliweka ishara hii kwa ajili ya tendo hili. Nakushukuru mno Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, nakushukuru mno kwa ajili ya ubatizo huu, ninabatiza Katene. Baba, wewe ni Mungu unayeweza na unayetosha.
Jehova Mungu wa pekee Bwana, nambatiza Catherine kwenye maji haya ikiwa ni ishara ya kutaka kuzamisha maamuzi wake na maamuzi ya kale, akitaka kuamua tena maamuzi mengine.
Namweka mikononi mwako Baba Mungu, kajitukuze na kujitolea utukufu Bwana. Ni ishara kuwa kwamba Mungu uliifanya ili kiunganishe pamoja na wewe. Tunakushukuru kwa jina la Yesu.
Msaidie sana Bwana, tembea naye wewe, msaidie wewe, muongoze sana maamuzi yake Bwana moyo wake alionayo. Jehova sana kwa maamuzi haya.
Ikama.
Asante.
Lina yuko wapi?
Lina.
Nani? Mkama.
Lina umeelisha lina.
Ikama. Ikama. Basi shika mkono wangu.
Scholastica ajiandae.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwanangu Ikama leo ameamua kuja kubatizwa kuungana na wewe. Basi namuweka mikononi mwako, endelea kumlinda na kumtunza. Zaidi ya yote katika maungano haya Baba Mungu kaonekane ukijitukuza, ukimuongoza, ukimlinda na kumtunza. Wewe ni Mungu kimbilio lake na msaada wake. Zaidi ya yote Baba, nambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Jehova Mungu nakushukuru mbele zako, namleta mbele zako Bwana sana maamuzi alionayo, nami nambatiza kwenye maji haya Bwana, sawa na moyo wake ulivyoamua kutoka ndani.
Baba, simama mwenyewe Bwana, ukimkinga na kumwongoza maisha yake, umlinde na kumtunza. Zaidi ya yote umuongoze Baba, wewe ni kimbilio.
Msaidie sana Bwana, sana maamuzi yake kutoka kwenye msaidie Bwana, msaidie muongoze kwa jina lako, ukapate utukufu kupitia maisha yake.
Zaidi ya yote mtie nguvu, muwezeshe, maana kwenda kushinda Baba Mungu ukiwa pamoja naye, ukimtia nguvu na kumjalia uwezo wako. Na Yesu Kristo. Amen.
Jina lako Bwana. Amen. Kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, yeye kwangu ni
Deus Kamanda ajiandae. Pendo Salome ajiandae.
Shika hapa mkono wako. Jina ubatizo nani? Jina ubatizo. Isaya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako na uwezo wako. Namweka Isaya mikononi mwako ambao leo ameamua kuja kubatizwa kuunganishwa pamoja na wewe. Zaidi ya yote Baba, ukamjalie neema, ukamlinda na kumtunza.
Jehova, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, asante kwa upendo wako, asante kwa kuwa unatupenda, asante Bwana kwa ubatizo huu.
Katika ubatizo huu Mungu iwe ishara kwake kwa madhubuti kwa ajili ya kazi yako. Zaidi ya yote nambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho.
Nambatiza Scholastica kwenye maji haya Bwana, upate kumsaidia wewe Bwana, ni maamuzi ya kwake ndani, hajashawishiwa kutumia Mungu kwa mkono wako Bwana, kwa uwezo wako na ameweza kuchukua maamuzi haya.
Baba, nakushukuru Baba, mtie nguvu, mwezeshe siku zote za maisha yake anapokutumikia wewe. Zaidi ya yote Mungu pia nakumbuka mkono wako uwe juu yake.
Msaidie sana Bwana, mtangulie muongoze katika mfumo wa maisha yake ambayo anaendelea nayo, kwa jina lako
Amen.
Amen, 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 amen.
Bwana, asante Mungu.
Shika vizuri usiguswe kwenye maji.
Kwangu ni
Pendo
kwangu ni
Anastasia ajiandae.
Unajichanganya pua? Baba.
Uwe na amani, uwe na amani.
Ila tatizo la kuinua basi. Jina lako nani? Unabatiza kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya Deus ambaye leo ameamua kubatizwa kuunganika pamoja na wewe. Zaidi ya yote namweka mikononi mwako kupitia ishara hii ya UBATIZO. Mungu wa uzima ukajitukuze.
Bwana Mungu pekee, Mungu wa pendo, wewe ni pendo, wewe ni pendo Jehova, wewe ni pendo Bwana, wewe ni pendo Bwana, kama ilivyo jina lake.
Baba, kamwongoze ukimlinda na kumtunza. Nami nambatiza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, wewe ni Mungu unayeweza na unayetosha. Kupitia UBATIZO huu Bwana Mungu kajitukuze na ukajitolea utukufu juu yake.
Nambatiza kwenye maji haya Bwana, nikiomba msaada wako Bwana, zako na uwezo wako sana maamuzi yake kwa jina lako Bwana, msaidie sana, mchague na muongoze.
Zaidi ya yote, Mungu wa uzima kamwongoze kila anapopita mkono wako Mungu usimpungukie wala kumwacha. Zaidi ya yote umsaidie Bwana, kwa sababu yuko katika dunia hii ya moto, amefanya mengi lakini yasivunjike moyo.
Ameamua yeye mwenyewe kufanya hivi, ameamua yeye mwenyewe kubatizwa, ikiwa ni ishara ya kuzamisha utu wa kale, magonjwa ya kale, namna za kale, ujinga wa kale, tabia za kale.
Baba, mkono wako namweka mikononi mwako, na zaidi ya yote neema yako ikamfunike ukamlinde na kumtunza. Katika jina la Yesu.
Msaidie Jehova, muongoze sana sawa na maamuzi aliyotaka kuyachukua, sawa na maamuzi aliyoamua kuyachukua, kwa jina lako Bwana Mungu wa pekee.
Amen. Amen.
Ibrahim Butusi.
Simu ya nani?
Anastasia tayari.
Ametoka pembe.
Nani? Ibrahim, shika mkono wangu.
Baraka Peter jiandae.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na huruma zako.
Tunda jiandae.
Tazama, namweka Ibrahimu mikononi mwako. Leo ameamua kufuata UBATIZO kwa nia ya kuungana na wewe.
Jehova Mungu wa pekee,
Zaidi ya yote Baba, endelea kumtia nguvu, kamwezeshe Baba, siku zote za maisha yake azungukwe na kumzunguka na wewe.
Jehova Bwana wa pekee, Mungu unayetupenda sana, unayetuwazia mema Bwana, usiyetuchoka, usiyetuacha, usiyetuacha Bwana, unatupenda sana Bwana.
Zaidi ya yote Baba, nambatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Unayestahili, unayeweza, mshike mkono, mtetee, umpiganie kwa maamuzi ambao Mungu ameyafanya kuja kwako, maana ni jambo ambalo Mungu kalifanya ili kwa ajili ya kuunganika pamoja na wewe.
Asante kwa wakati huu, asante kwa mtu huyu, nambatiza kwenye maji haya Bwana, kwa ishara hii Bwana, ameamua Bwana, ameamua kutoka kwenye moyo wake ndani, hajashawishiwa na mtu, hajaelekezwa na mtu, hajarubuniwa na mtu, ni kwa maamuzi yake mwenyewe, ametaka kutimiza haki yote.
Namweka mikononi mwako, mtie nguvu na umwezeshe Bwana. Nakushukuru wewe Bwana Yesu kwa sababu wewe ni msaada, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Bwana, msaidie sana, muongoze sana, muongoze sana Bwana katika maamuzi yake, ukapate kutukuzwa sana, ukapate kuonekana wewe kupitia maisha yake, kwa jina lako Bwana Mungu.
Baraka.
Uzima kifoni, ah, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni,
Emmanuel
uzima kifoni.
Raheli. Raheli ajiandae.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na huruma zako. Asante Bwana kwa ajili ya kijana huyu Baraka. Baba, namweka mikononi mwako. Leo amekuja kubatizwa kuzaliwa mara ya pili tena kwa sura nyingine.
Jehova Mungu wa pekee, Bwana wa pendo, namzamisha katika kwenye maji haya, ikiwa ni ishara ya kuzamisha utu wa kale, ikiwa ni ishara ya kuzamisha magonjwa ya kale, ikiwa ni ishara ya kuzamisha tabia
Zaidi ya yote Baba, mshike mkono, mlinde na kumtunza. Nami nambatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu unayeweza. Baba, mkumbuke, umpiganie, maana yeye leo amekiri wazi kwamba amekuja kwako kuungana pamoja na wewe.
kwa jina lako Bwana, msaidie sana sana maamuzi aliyochukua.
Mtie nguvu na umwezeshe.
Mimi Bwana nimechukua maamuzi haya siku iliyopita, niliona badiliko kuanzia pale.
Zaidi ya yote Baba, Mungu wa uzima, mkono wako ukajitukuze juu yake.
Bwana Mungu wa pekee, isiwe bure Bwana, isiwe bure Jehova, kwa jina lako Bwana, sana maamuzi alionayo, maamuzi aliyochukua Bwana, ukapata kumsaidia, ukatukuzwa sana kupitia maisha yake, kama ulivyo mtazamo wako, kwa jina lako Bwana.
Zaidi ya yote kila anapopita Mungu umlinde na kumtunza Bwana. Namweka mbele zako na mikononi mwako Mungu wa uzima, nami nakuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Uzima kifoni, uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni, Uzima kifoni, uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni, uzima kifoni, kwake Bwana uzima kifoni,
Umebatiza kwa jina la Emmanuel.
Navuka maji.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na huruma zako.
Achia, achia
Ninamweka ndugu Emmanuel mikononi mwako.
Mkubwa wako ajiandae.
Leo ameamua kuungana na wewe kwa njia ya ubatizo. Zaidi ya yote Baba, mshike mkono wako, mtetee na kumpigania, maana najua kabisa kwamba alikuja hapa ilikuwa ya kufuata wewe, ili lengo ni kutumikia wewe.
Jehova Mungu wa pekee, Jehova Mungu wa pekee, Jehova Mungu uliyeweka zote nami Bwana namzamisha kwenye maji haya, nikiomba mkono wako, nikiomba msaada wako, nikiomba nguvu zako Bwana, isiwe bure ishara hii, isiwe bure tendo hili, isiwe bure Bwana, ukatimize mapenzi ukatimize mapenzi yako, isiwe bure Jehova.
Nami kwa muunganiko huu namweka mikononi mwako, ninambatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, mshike mkono, umlinde na kumtunza kupitia maamuzi haya. Zaidi ya yote, mkono wako usimpunguze wala kumwacha. Kajitukuze na kujitoa utukufu Baba, kila atakapopita Baba, jina lako likatukuzwe na kuinuliwa, kwa sababu wewe ni mkuu. Zaidi ya yote akipita Bwana, mshike mkono, mtetee na kumpigania katika jina la Yesu Kristo.
Msaidie Bwana, muongoze kupitia maisha yake, kupitia maisha yake, ukatukuzwe sana, ukaonekane sana kama ilivyokuwa lengo lake, kama ilivyokuwa mtazamo, kwa jina lako Bwana, Mungu wa pekee, ukaonekane sana.
Amen.
Uzima kifoni kwake Bwana, uzima kifoni, uzima kifoni, kweli uzima kifoni, uzima kifoni, tumeona uzima
Rebeka.
uzima kifoni.
Rebeka.
Ngoja, kwa jina gani?
Sogea nyuma.
Samuel. Samuel. Basi mshike mkono.
Rebeka yuko wapi?
Mshike mkono. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Samueli ambaye ameamua leo kuja kuungana pamoja nawe kwa njia ya ubatizo, nami namweka mikononi mwako. Zaidi ya yote, mshike mkono, mtetee na kumpigania katika maisha yake siku zote ambazo Baba atakutumikia wewe, mkono wako uwe pamoja naye.
Nazareth Majaliwa.
Nami nambatiza katika jina la Baba na
Ajiandae.
Jehova Mungu wa pekee, Jehova
Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni Mungu kimbilio Bwana.
namzamisha ndugu wangu Bwana kwenye maji haya, nikiomba msaada wako, nikiomba neema yako, uwezo wako msaada wako pate msaada kumuongoza, msaada kumuongoza, msaada ukatimize mapenzi yako, ukatimize mapenzi yako, ukatimize mapenzi yako, sawa na neno lako.
Msaidie, umlinde kupitia maamuzi aliyoyafanya. Zaidi ya yote, mkono wako uwe pamoja naye. Zaidi ya yote, mtie nguvu ili asiweze kurudi nyuma. Nakushukuru mno Bwana kwa sababu wewe ni kimbilio na msaada. Kila anapokuita Bwana Mungu wa uzima, Baba usimpungukie wala kumwacha. Nami nakubariki na kukutukuza kwa sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo.
Amezamisha watu wa kale, ni ishara tu Bwana atakapotoka hapa, msaidie Bwana, muongoze, mtangulie katika yote atakayokutana nayo, kwa jina lako Bwana ukatukuzwe sana katika maisha yake.
Amen.
Kwake uzima kifoni, uzima kifoni, kwake Bwana uzima kifoni,
Uzima kifoni,
haleluya, uzima kifoni.
Andrea nani?
uzima kifoni, uzima kifoni.
Wewe nani? Nani?
Unabatiza kwa jina gani? Unaitwa nani? Emmanuel Majaliwa. Amen. Shika mkono.
Naitwa nani?
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Namweka Emmanuel mikononi mwako. Leo amekuja kubatizwa ili kujiunga pamoja na wewe. Mshike mkono wako, umsaidie, umlinde na kumtunza siku zote maisha yake. Nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nina Bwana Mungu wa pekee unayetupenda Bwana, namzamisha Rebeka kwenye maji haya, ikiwa ni ishara tu Bwana, ni maamuzi ya kwanza ambayo amechukua Bwana.
Yesu, mkumbuke, umtetee na umpiganie zaidi ya yote. Baba Mungu, kila anapokuita Baba, mtie nguvu na umuwezeshe. Zaidi ya yote Baba, neema yako ikamfunike, mlinde na kumtunza Bwana.
Msaidie sana Bwana, mtangulie Bwana, asiwe bure Bwana kwa maji haya, muongoze Bwana, ukatukuzwe sana kwa amezamisha watu wa kale Bwana, ni ishara ya kuzamisha watu wa kale na kuzamisha kale.
Mkono wako na jina lako Baba likatukuzwe kila apitako na kila anakokwenda. Zaidi ya yote Baba Mungu wa uzima, tunakushukuru mno kwa huruma hii uliyoileta kwa ajili yetu na upendo uliofanya kwa ajili yetu.
Msaidie Bwana, msaidie Jehova, muongoze sana, muongoze sana, ukapate kumtukuza sana kupitia maisha yake, kwa jina lako Bwana, tukuza na utukufu
Na kushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Mtetee, umlinde na kumtunza Baba siku zote za maisha yake. Amen.
Neema Zefania.
Bwana. Uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni.
Isaya Mbwiro.
Uzima kifoni,
Kachukua kikoi nyumbani, mwambie Tasara akupe kikoi chako.
Kile pale kwa Dazawadi.
Kwa Dazawadi.
Eh?
Uzima kifoni. Nani? Andrea. Sio mkono wako, shika mkono wako. Mimi ndo nakushika hapo. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu anaitwa Andrea. Leo ameamua kuja kuungana pamoja na wewe kwa njia ya ubatizo.
Jehova, nakushukuru sana Mungu wa pekee.
Nami namweka mikononi mwako Bwana, mlinde kwa maamuzi haya, ukamtunze, ukamwongoze.
Nakushukuru Mungu wa pekee. Asante Bwana wa pekee.
Zaidi ya yote Baba Mungu uzima, usimpungukie wala ukamwacha.
Asante kwa wakati huu Bwana. Naam Baba, kwa wakati huu namzamisha neema kwenye maji haya, nikiomba msaada wako, nikiomba neema yako, pata kumuongoza, pata kumuongoza, pata kumsaidia sana kwa mstari wa kuchukua, kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako, utukuzwe sana, uinuliwe sana, ukaonekane sana kupitia maisha yake, kuanzia sasa na hata milele.
Mtie nguvu na umwezeshe Bwana. Nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Baba, asante Bwana, pambana pamoja naye Baba, ujitukuze pamoja naye kila kupitako na kila anapokwenda Baba, mkono wako Mungu ukae pamoja naye, umtie nguvu na umwezeshe, maana wewe ndio kimbilio kila anapopita Baba Mungu wa uzima. Baba, uone kama ni uzao wako, umuitikie na kumsaidia Baba.
Maisha yake, kuongea kwake, kutembea kwake, ikawa ni ishara ya kwamba amekupokea wewe, kwa jina lako, kwa jina lako.
Na kushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Msaidie sana Bwana, muongoze zaidi, wewe ukaonekane sana kupitia maisha yake.
Amen.
Amen. Jehova tukuzwa. Amen. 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 Asante.
Uzima kifoni.
Sasa alikuwa nenda mwambie akupe kitabu changu.
Shika kwenye mkono hapo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, namweka Isaya mikononi mwako. Leo ameamua kuja kuungana wewe kwa njia ya ubatizo.
Jehova Mungu wa pekee, asante kwa muda huu
Baba, nakushukuru mno kwa sababu ya tendo hili ni ishara ya kwamba Baba umekuja kwa upendo kwa ajili ya kuokoa maisha yetu.
na wakati huu Bwana namweka Tumaini kwenye maji haya, ikiwa ni ishara ya kuomba msaada wako, ikiwa ni ishara ya kuomba namna za kale, namna zote za kale, tabia za kale.
Nami nambatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, mkumbuke wewe ni Mungu unayeweza. Ishara hii Baba ikawe ni tendo madhubuti katika maisha yake.
Msaidie sana, msaidie sana, muongoze sana, muongoze sana, ukaonekane wewe kwenye maisha yake, kwa kuongea kwake, kwa kutembea kwake, kwa kuishi kwake, maisha yake kwa ujumla, ukawa ni wewe unayeishi Bwana.
Baba, zaidi yote mtie nguvu na umwezeshe. Baba, ili ukatukuze kila anapokwenda na kila anapopita. Bwana, neema yako na mkono wako Mungu ukawe pamoja naye. Zaidi yote kila anapokuita Baba, msikie na umtukuze katikati ya jambo ambalo Mungu liko mbele yake.
Isiwe bure ishara hii, isiwe bure tendo hili, isiwe bure Bwana, isiwe bure kwake, isiwe bure Jehova, kwa jina lako Bwana, ukaonekane wewe.
Nami nakushukuru Bwana kwa sababu unaweza. Baba Mungu wa uzima, wewe ni Mungu kimbilio Baba. Amekuja kwako na lengo lako Baba ni kwa ajili ya kupita kwa jina la Yesu Kristo.
Msaidie sana Bwana. Kwangu Baba haikuwa bure tendo hili, kwangu mimi haikuwa bure, na kwake pia isiwe bure Bwana, kwa jina lako Bwana. Sana moyo wake Bwana, msaidie. Amen. Haleluya.
Uzima kifoni. Unamwita kwa jina la Rudiana. Shika mkono. Shika. Hii ni kwa ajili ya kumtukuza. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na huruma zako. Namweka Ralioni mikononi mwako Bwana. Leo ameamua kuja kubatizwa kuungana pamoja na wewe. Nami Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya tendo hili ambalo umeweka kwa ajili ya kuunganisha pamoja nawe.
Jehova Mungu wa pekee, Bwana wa pekee, Bwana wa pekee, asante kwa muda huu, asante kwa wakati huu.
Nami nambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nambatiza Kristina kwenye maji haya Bwana, nikiomba msaada wako Bwana, uzidi kumsaidia, zidi kumtangulia, muongoze Bwana, muongoze Bwana, mkono wako Jehova ukawe na yeye, ukawe na yeye kwa mstari chukua, hajashawishiwa na mtu, hajarubuniwa na mtu, hajadanganywa na mtu, hajarubuniwa na mtu, amechukua maamuzi haya kutoka kwenye moyo wake ndani.
Wewe ni Mungu kimbilio na msaada, wewe ni kimbilio lake, wewe ndio msaada wake, wewe ni ngome yake. Baba, mpokee, jitukuze kwa maamuzi haya aliyafanya. Ee Mungu uzima, kila anapokuita Bwana Mungu wa uzima ukamsikie na ukajitukuze Baba, kila mahali atakapopita na kila mahali atakaishi Baba, mkono wako Baba ukae pamoja nayo na ukae juu yake. Baba, nakushukuru mno kwa sababu wewe ni mwema. Maamuzi haya sio jambo dogo, lakini Bwana msaidie na mlinde na kumtunza Bwana.
Msaidie sana Bwana, msaidie Jehova, msaidie sana Bwana, muongoze sana, muongoze Bwana.
Neema yako ikamfunike kupitia jina la Yesu Kristo.
Kwangu mimi ishara hii haikuwa bure na kwake isiwe bure, kwa jina lako, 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 isiwe bure Bwana, isiwe bure, isiwe bure.
Amen.
Tukuzwa wewe kupitia maisha yake, kwa jina lako Bwana. Nami naomba msaada wako kwa ajili yake, na isiwe bure tendo hili, kwa jina lako Bwana.
Ha? Eh? Uko hapa Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya wema wako. Namweka Crispin mikononi mwako.
Mimi hapa.
Baba Mungu amekuja kubatizwa, ameamua kufanya maamuzi kuja kuungana pamoja na wewe ili kwamba awe uzao wako.
Ananiita nani?
Zaidi ya yote namweka mikononi mwako, nami nambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
We, nanili, kampelekee da Christina. Jehova pekee, nambatiza Ntigile kwenye maji.
Baba, wewe ni Mungu kimbilio lake na msaada wake, mwezeshe kupitia maamuzi haya. Baba, umlinde na kumtunza Bwana.
Sina.
Wewe ni msaada, wewe ni kimbilio.
Sina.
Baba, jitukuze na kujiinua Bwana kwa ajili yake. Zaidi ya yote, kila anapokuita mkono wako Baba ukawe juu yake.
Kampe beseni.
Baba Mungu, kupitia maamuzi haya, Mungu wa uzima akajitwalia utukufu.
Kampe.
Baba, mtie nguvu na umwezeshe.
Jehova Mungu wa pekee, nambatiza Ntigile kwenye maji haya, nikiomba msaada wako, nikiomba nguvu
Zaidi ya yote Bwana, Baba Mungu, ukawe faraja katika maisha yake.
Simu kachukue kwa
yako,
Najua iko
Messi.
ukapate
Simu
mitimbiri wingi atakakutana
kumuongoza,
silikuwa nayo?
nao, lakini Bwana Mungu wa uzima, mkono wako ukamlinda na kumtunza Bwana, mfunike, umwezeshe Bwana, kwa sababu wewe ni kimbilio na msaada.
pate kumuongoza, pate kumuongoza sana maamuzi yake, sawa na maamuzi yake, sawa na maamuzi yake. Ameamua kuja ujinga wa kutoa pale chini ni ishara tu, lakini bado kutoka hapa mapambano yanaendelea vile vile.
Zaidi ya yote Bwana, namweka mikononi mwako kupitia jina Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Msaidie sana Bwana, sana maamuzi yake, msaidie Bwana, muongoze sana, ongoza hatua, ongoza maneno, ongoza maneno kwa jina lako, na wewe Bwana ukapata
Uzima
uzima kifoni. Haleluya, uzima kifoni, uzima kifoni kwake Bwana, uzima kifoni, uzima kifoni,
Mtumishi John.
uzima kifoni, uzima kifoni. Haleluya, haleluya,
Uzima
haleluya.
kifoni. Nani? Baba, katika jina la Yesu Kristo. Shika mkono, shika mkono. Nishika tu mkono. Shika tu. Kumbatie. Sawa tu tu.
Shujaa
Shujaa kamanda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Baba kwa wema wako. Namweka Franco mikononi mwako. Naelewa amekuja kuungana na wewe kwa njia ya ubatizo, nami nambatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jehova Mungu wa pekee, Bwana unayependa, Mungu unayetupenda, Mungu unayetuwazia mema, na mikono kwa kushukuru namzamisha zawadi kwenye maji haya, ikiwa ni ishara moyo wake umeamua kuingia na wewe, moyo wake umeamua kutembea na wewe kwa jina lako Bwana, msaidie sana sana mama yake, hajashawishiwa na mtu, hajaelekezwa na mtu, hajafundishwa na mtu, hajarubuniwa na mtu, kwa maamuzi yake ameamua yeye, ameamua yeye, ameamua yeye.
Baba, mtukuze, mlinde na kumtunza, mtie nguvu kwa maamuzi haya, umwezeshe Bwana, maana wewe ulikuja ili sisi Bwana tuwe na uzima. Zaidi ya yote, mtie nguvu, fanyika kwa faraja Bwana, kila kuitapo Mwokozi. Baba, umwitikie, umsikie Bwana. Baba, jitukuze, mtetee Bwana. Baba, wewe ni Mungu kimbilio, wewe ni msaada Bwana. Asante Mwokozi, asante Ebeneza, asante Mwokozi, maana wewe ni Mungu.
Bwana msaidie sana Bwana, sana moyo wake ulivyo, sana moyo wake ulivyo, sana moyo wake ulivyo.
Mwezeshe, umtie nguvu, wewe ni kimbilio lake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwangu mimi Bwana halikuwa bure tendo hili, halikuwa bure Bwana, halikuwa bure kwangu. Naam Bwana, msaidie dada huyu, msaidie dada huyu kwa jina lako, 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 kwa msaada wako, isiwe bure, isiwe bure, isiwe bure, isiwe bure Bwana, isiwe bure Bwana, ikawe sawa na alivyoamua, sawa na maamuzi yake, kwa jina lako Bwana.
John.
Nawe Baba ukatukuzwe sana kupitia maisha yake, kwa jina lako Bwana unatupenda. Msaada wako tunahitaji sana Bwana. Amen.
Wa mama ambaye hajaandikwa nani? Ambaye bado nani?
Uzima kifoni, uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni,
Upande wa kike nani bado? Yawe.
uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni.
Unabatiza kwa jina nani? Shika mkono wako. Nishike, kumbatia hivi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu Gabrieli.
Jehova Mungu wa pendo, Baba wa pekee, Mungu wa pekee,
Leo ameamua kuja kubatizwa ili aungane na wewe.
Nami nambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nakushukuru sana Mungu Mtakatifu, nashukuru sana Bwana Mtakatifu. Nami Bwana namzamisha Eda kwenye maji haya, ikiwa ni ishara ya kuzamisha utu wake, namna za kale, utundu wa kale, uchafu wa kale, maisha ya kale, fujo za kale, utundu wa kale, matusi ya kale, ukorofi wa kale, kwa jina lako Bwana saidie sana Bwana, sana maamuzi yake, sana maamuzi yake alivyoamua mkono wake ndani.
Wewe Mungu msaidie, mlinde, umtakatifu ukawe juu yake. Zaidi ya yote Baba, kupitia ishara hii Baba, tunahitaji mkono wako Mungu rejea katika ulimwengu huu. Kila apitako, kila endako Bwana Mungu anapokuita mkono wako Baba usimpe wala kumwacha. Baba, nakushukuru mno kwa sababu mwaminifu, umwezeshe, umtie nguvu.
Bwana msaidie sana Bwana, msaidie Bwana.
Zaidi ya yote Baba Mungu, kawe msaada na baraka katikati ya maisha yake.
Ni kweli Bwana, sio kwamba baada ya kubatizwa leo imeisha.
Nakushukuru mno Bwana Yesu kwa sababu umetosha, ni katika jina la Yesu Kristo.
Hapana, unajua shetani anaendelea kupambana, shetani anaendelea kutafuta kwa namna nyingi, lakini kwa mkono wako, lakini kwa mkono wako msaidie Bwana, msaidie Jehova, msaidie wewe, ukaonekane kupitia maisha yake. Kwa jina lako Bwana unayetupenda na kuwazia mema kwa jina lako Bwana. Amen. Uzima kifoni, uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni, uzima kifoni, kwake Bwana, uzima kifoni, uzima kifoni, haleluya, uzima kifoni, uzima kifoni, kwake uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni, uzima kifoni.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu anaitwa Paulo. Leo ameamua kuja kubatizwa, kuzaliwa mara ya pili, ili kuungana na wewe Baba kwa njia ya ubatizo. Nami nambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu Baba, Mungu wa uzima, jitukuze na zaidi ya yote kwa ishara hii Baba, mkono wako usimpungukie wala kumwacha. Zaidi ya yote mtie nguvu, mwezeshe kila kuitapo, ukajitukuze kila mahali atakakwenda kuishi na kila atakapopita Bwana, mkono wako ukawe juu yake. Zaidi ya yote nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ulikuja na huruma zako ili Mungu ziendelee kuwa juu yetu. Zaidi ya yote Baba Mungu, namweka mikononi mwako, mlinde na kumtunza siku zote za maisha yake katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana.
Yona, mshike mkono wako. Mkumbatie kama unavyokumbatia mfagio, mshike kama unashika maua.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Baba kwa ajili ya kijana huyu anaitwa Yona. Leo ameamua kuja kubatizwa, kuungana pamoja na wewe Baba, nami nambatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wa uzima, mkumbuke, umshike mkono wako, umwezeshe Bwana kwa ishara hii. Mungu iwe Baba ni jambo ambalo linaweza kujitukuza katika ulimwengu huu. Zaidi ya yote namweka mikononi mwako anapokuita, mlinde na kumtunza siku zote maisha yake. Zaidi ya yote muwezeshe Bwana, mtie nguvu Bwana.
Haleluya.
Ninajua iko miti mbili mwingi atakakutana nayo kwa maamuzi yake. Zaidi ya yote Bwana Yesu, mkumbuke.